Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Ndugu Islam, akina dada, akina kaka, kwanza ni kuamkieni kwa kiamkio cha Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na nikupongezeni kwa munasaba wa Idi ya Adha. Inshallah Mwenyezi Mungu apokelee amali zenu zote kuanzia kufunga mpaka kufikia kufunga siku ya Arafa na kuchinja na mengineyo, na awajalie nyinyi na sisi inshallah katika wenye kuirithi pepo yake Al-Firdaus. Tunaendelea na darasa zetu hizi za itikadi sahihi ya Kiislamu, itikadi ambayo kwamba ndiyo iliyofundishwa na mitume na ndiyo ambayo kwamba inafahamika katika nyanja zote za ilmu ya dini kwa ufahamu sahihi ulioambatana na lugha ya Kiarabu ambayo kwamba ndiyo kiongozi mkuu wa kufahamu Mwenyezi Mungu anasema nini na mtume anasema nini. Na nilikwambieni kwamba darasa hii ya leo inshallah itakuwa ni darasa ya mwisho yenye kuhusiana masala ya majazi, kwa sababu kimsingi tayari tumeshamaliza hasa masala ya majazi, lakini kuna kitu ambacho kwamba kana kwamba tunatoa tanbihi. Tunatoa tanbihi hii kwa sababu tunazungumza na wenzetu ambao kwamba kwa hakika wengi wao wanakuwa na kitu ukaidi. Hoja, dalili wanaiona iko mbele yao, lakini hawataki. Wana sharti wao lazima mfuate fulani na fulani. Halafu huku wanatuambia kwamba wao ni salafia, kwamba wao wanafuata as-salafu salih, watangulizi wema. Lakini watangulizi wema wakifuata Qur'ani na hadithi na makubaliano ya umma kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu inavyoeleza. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani katuambia kuhusu watu wema kwamba ni wepi? Alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wale ambao kwamba wanasikiliza kauli halafu wakaangalia ipi ni sawa wakaifuata, sikiliza huku na huku na huku. Hawa ndio watu wema. Kwa hivyo hao ndio salaf, ndio watangulizi wema. Ikiwa kuna mtu wewe anakuambia kwamba usisikilize au usisikilize watu wa bid'a, usisikilize, mpaka kuna wengine anakuambia kwamba mtu wa bid'a akisoma Qur'ani usisikilize. Haya, alafu wanajibizana wenyewe kwa wenyewe katika mtandao. Kwa hivyo haya ndio mashaka ambayo kwamba tunayo sasa hivi. Na si hivyo tu, watu wazinduke kwamba hawa watu si wote, hawa viongozi wenyewe, viongozi wao wako ambao kwamba wanatafuta haki, wanadhania wenyewe katika haki, lakini hawajui na wako, lakini kuna wengine maslahi. Hivi karibuni mtakumbuka katika masala ya muandamo wa mwezi. Muandamo wa mwezi ulikuwa Ramadhani, naona Ramadhani mfungo mosi, sawa. Hawa kama mnavyojua wengi wa kule Afrika Mashariki wanakuwa wanafuata wapi? Wanafuata Saudia. Lakini wenyewe wanasema kama wanafuata muandamo wa dunia nzima popote kapoonekana. Haya, karibuni kaonekana mwezi nchi za Afrika Magharibi, ikiwemo Mali. Kabla ya kuonekana Saudia hawakutaka kuufuata. Haya, baadaye vipi, nini justification yao? Akaenda akatoa muhadhara shekhe wao akasema kwa sababu mafalaki wa dunia nzima wamethibitisha kwamba mwezi haiwezekani kuonekana. Mfahamiana eh? Kwa hivyo na maulama wamesema kwamba falaki anaweza kutoa ushahidi wa kukanusha kuonekana kwa mwezi. Sasa mambo haya kila siku yanasemwa. Saudia wanaposema mwezi umeonekana, mafalaki ya dunia yote wanasema kama hakuna mwezi. Lakini hakutaka kusema hivyo, nini, anafuata vile vile. Siku ambayo hakuonekana Saudia, umeonekana kwa wale wengine, akaja akatoa sababu hii. Kwa hivyo hawa viongozi wao wanawapoteza. Kwa hivyo leo tunakwenda katika masala ya hawa viongozi sasa. Maneno gani wametuambia, halafu wenyewe wamefanya nini? Maneno gani wametuambia sisi, halafu wao wamefanya nini? Lakini kabla kuingia huko, kwanza kuna kitu kingine napenda kuelezeni kwamba kuna ndugu zetu wengine walioslimu Mmoja Marekani mmoja, na sababu ya kusilimu ni hizi itikadi za Kiwahabi. Kenda katika yeye baada ya kusilimu akaingia katika Uwahabi, akaona itikadi hizi, Mungu ana mkono, Mungu ana macho, akaona mbona mimi naona katika ule Ukristo na huku sawa sawa tu, akataka kurtadi, akartadi sasa mfano wake, akaacha, ona hii dini. Yaani mimi kule naambia Yesu Mungu na Yesu ni mtu, nakuja huku nakuta Mungu mtu vile vile. Tunaye katika grupu, si kwamba nakwambia nini kwamba ni mtu tunaye, jina lake anaitwa Ibrahim. Akaingia baadaye akasoma soma, akaingia usufi, akaenda pia akaona mambo yalikuwa hayaingii akilini tu, mpaka akakuta website moja ya binti moja hapo Omani anajiita Binti Ibadhi, yupo hapo Omani, ana website yake. Kifungu ukiandika Binti Ibadhi, andika kwa kizungu yeye, Binti Ibadhi andika, utampata, utapata website yake, anaandika kwa kizungu yeye, Muomani lakini andika kwa kizungu. Akasoma pale mambo mengi kuhusu Ibadhi na akakubali, akasema hii ndio itikadi sahihi. Kwa hivyo huyu pia naye kaniomba kwamba hizi darasa ziwepo kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo nimemwambia inshallah tutaanza pengine Alhamisi inayofuata, na mimi si msemaji wa Kiingereza, basically si msemaji wa Kiingereza, lakini tena kaniomba. Kwa hivyo wale ambao kwamba watapenda watoto wao washiriki katika, hasa wale walioko nchi za nje, wasipate kujua itikadi sahihi. Nyinyi ndio haya, kwa sababu hakutokuwa na mapya yani. Hakutokuwa na kitu kipya isipokuwa ni ubadilishaji wa lugha tu, kwamba na wale ambao kwamba hawafahamu Kiswahili wapate kufahamu. Kwa hivyo watakaopenda watoto wao kwamba wasikilize, wataingia kusikiliza nao vile vile, ingawa maudhui hii kwa hakika ni nzito kwa watoto wadogo sana, ile maudhui yenyewe, nature ya maudhui yenyewe, lakini atapata kidogo inshallah, alau kupata fikra fulani. Twende darasa leo. Darasa leo ni kuhusu huyu Ibn al-Qayyim na Ibn Taymiyyah, ambao hawa ndio viongozi wa watu wenye kukata majazi, wenye kuwafuata. Ibn al-Qayyim yeye katika kitabu chake alichokiita As-Sawa'iq al-Mursala, na katika mlango fulani akaandika hasa pale kwamba babu kasr at-taghut sijui al-khamis au sadis, nimesahau ngapi, lakini almuhimu maana yake ni kwamba mlango kuhusu kumvunja shetani, watano wa sita sijui ngapi, kumvunja shetani. Shetani wenyewe ni nani? Majazi anamvunja, yani majazi anayavunja, kamuita shetani, kwamba hayakubali kabisa, hakuna majazi, na akatoa hoja zake nyingi hapo ambazo hazina kichwa wala miguu. Na Ibn Taymiyyah halikadhalika akasema maneno ambayo kwamba nimekotieni huko nyuma, nimenukuu, anakataa akakanusha kwamba hakuna mwanachuoni yote imamu wala sema majazi. Sasa leo tuangalie vitabu vyao kwanza, wao wenyewe hao majazi kwanza wameyatamka, wameyatumia maneno ya kimajazi, halafu akatamka hasa. Na hayo nimeeleza katika kitabu changu Fimbo ya Musa, na hapa nakunukulieni baadhi ya. Ukirudi katika kitabu cha Ibn Qayyim anachokiita Madariju As-Salikin, juzu ya 3 ukurasa 190 mpaka 91, utamkuta anasema maneno haya. Kwanza maneno yake hayo anazungumzia kuhusu dunia, jinsi watu ilivyowalevya, dunia ilivyowalevya. Anasema adhabatuhum bianwa'i al'adhabi, imewaadhibu kwa adhabu za aina tofauti. Wa adhaqahum amarra ash-sharab, na dunia ikawanywesha kinywaji kichungu chao. Hayo maneno yake mwenyewe. Sasa nyinyi katika uhai wenu mumewahi kumwona mtu au dunia inamnywesha mtu kinywaji? Taban hicho kitu hakuna. Kwa hivyo mwenyewe anatumia majazi, halafu anakanusha majazi. Halafu akasema saqatuhum kuusa summiha, kwamba imeonyesha nini? Glasi za sumu yake, baada kuusi khamriha, baada ya kuwa imeshawanywesha nini? Glasi za pombe. Fasakaru bihubbiha, basi wakalewa kwa kuipenda dunia. Maneno yote ambayo akayatumia Ibn al-Qayyim, ambaye kwamba anakanusha majazi tangu mwanzo mpaka mwisho, ni majazi matupu. Dunia imeonyesha watu kinywaji kichungu, dunia imeonyesha watu glasi za sumu, imeonyesha pombe, wakalewa kwa kuipenda. Je, katika hapo kuna neno ambalo kwamba kalitumia katika uhaika wake? Halafu kule anakanusha, anasema kwamba hakuna kitu majazi, na mlango kaeka pale kwamba majazi sijui shetani kitu gani. Kwa hivyo hawa ni watu ambao kwamba viongozi wenye kukupotezeni, Ndugu zanguni, hawa ni watu ambao kwamba wamekupotezeni, kwa sababu walipokanusha yale majazi hawakukanusha kwamba walikuwa wamekinai, hapana, lakini walihisi kwamba kukanusha majazi itakuwa yule Mungu ambaye kwamba ana macho, ana mkono, ana miguu, ana hichi na kile, anakaa kitako, anakwenda, anashuka, itakuwa tena itikadi ile itabomoka. Kwa hivyo ili itikadi ile isibomoke lazima wakanushe majazi, lakini kwa sababu ni kitu kipo, hakuna njia ukiepuka, anakuja mwenyewe anakitumia. Sasa hayo ni maneno yake Ibn Qayyim katika kitabu chake hicho hicho Madarij Salikin. Ukiangalia vile vile ukurasa 90 utakuta maneno haya, utakuta fadhalika alladhi adraka bi'aini alqalbi warruh, na kwenda ikalabda kusudia udrika, kwamba hilo ndilo ambalo kwamba amelidiriki kwa jicho la moyo na roho. Sasa moyo una jicho, halafu anakataa majazi, anayatumia mwenyewe majazi, eh? Ukisoma kitabu chake chengine cha Nunia, Nunia ni kama katunga kwa namna ya utenzi, yani ni mambo ya itikadi na nini, lakini katunga kwa njia ya utenzi. Utakuta anasema maneno haya, anasema maneno yafuatayo, anasema hukmu almahabbati thabitul arkani mali sududi bifaskhi dhaka yadani, kwamba hukumu ya mapenzi inakuwa nguzo zake ni imara. Mapenzi inakuwa nguzo zake ni imara, yani kuyapinga au kuyazuia na ukayavunja hayo, basi hakuna mikono miwili. Haya, vipi maana yake? Yani hakuna mikono miwili ya kupinga hayo na kuyazuia na kuyavunja hayo. Halafu na kumbukumbu kwamba katika baadhi ya maelezo yake kwamba alisema kwamba hii yadani ikitumika hususan ikiwa kitu mtu cha kufanya na nini, inakuwa lazima kitu kina mikono kweli. Sasa yeye hapa anatuambia kwamba hakuna mikono miwili, maana yake nini? Hakuna uwezo. Ndio pale Mwenyezi Mungu aliposema kwamba bali yadahu busatani, au aliposema kwamba ilipotumika neno yadi, mkono wa Mungu katika Qur'ani imetumika sehemu kadha kadha kwa maana ya uwezo wake yeye mwenyewe hapa kaileta. Halafu mwenye kusherehesha kitabu chake akasema hivi, yadani tathniyatu yadi bimaana alqudra, mikono miwili. Huyo anasherehesha, na mwenye kusherehesha ni mtu katika wafuasi wake mwenyewe, si mtu wa mbali. Anasema kwamba mikono miwili ambayo kwamba kaitaja Sheikh hapa katika kitabu chake hichi, basi ni wingi, na wingi wenyewe ni wingi wa uwili, yani uwili, dual. Unajua Waarabu wana singular and dual and plural, tofauti na watu wengine tunakuwa na singular and plural, wao wanakuwa na singular na dual and plural, Waarabu, samahani. Kwa hivyo inakuwa ni hivyo, mikono miwili hii anasema yotajwa hapa, maana yake ni uwezo. Aliyotaja hayo nani? Ni Ibn al-Qayyim mwenyewe. Ukiangalia katika vitabu vyake vingine na kwa hakika hichi imo katika As-Sawa'iq al-Mursala, na akanukuliwa na Samahat Sheikh al-Khalili katika kitabu chake cha tafsiri ya Qur'ani alichokiita Juzu Khas, ukurasa 288. Kuna hadithi tatu za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi tatu za Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Hadithi ya kwanza inasema iqta'u anni lisanahu. Kulikuwa na mtu kama mshairi, yani Thomas Saidi, Mtume akasema kwamba iqta'u anni lisanahu, ukateni ulimi wake kutokana na mimi. Mtume anaambia masahaba zake, huyo mtu ukateni ulimi wake kutokana na mimi. Ibn Qayyim akafasiri hadithi akasema makusudio yake ni kumnyamazisha yule mwenye kusifu kwa kumpa tunza ili ikate ulimi wa maneno yake, yani mpe tunza, mnyamazishe. Mtume anasema iqta anni lisanahu. Ibn Qayyim mwenyewe kafasiri hivyo hapo. Kule anatuambia kwamba hakuna majazi, lakini hapa Mtume aliposema kwamba ulimi wake ukateni kutokana na mimi, ulimi wake ukateni kutokana na mimi, kaifasiri hadithi hii kimajazi. Sasa je, mtu huyu kakataa majazi alipokataa kwamba alikinai au kwa kuogopa kwamba itikadi yake ikaporomoka?
Na huwezi kuogopa haki, yani ukasema kwamba haki itaanguka na kwa hivyo haki nyingine ni ikatae ili haki isianguke. Hapana, itakuwa lazima wewe uko katika batili. Ikiwa wewe unaikataa haki kwa sababu unaogopa kwamba kuna haki nyingine, basi ni kwamba wewe katika batili bado. Kuna hadithi nyingine ambayo kwamba inasema, Mtume anasema inna Khalidan sayfun min suyufillah, kwamba huyu Khalid bin Walid huyu ni upanga katika mapanga ya Mwenyezi Mungu, mapanga ya kupigania vitani yale. Basi huyu Khalid ni upanga katika upanga za Mwenyezi Mungu. Ibn Qayyim hadithi hii akafasiri akasema kwamba maana yake ni kuwa anawaua washirikina, maana yake sana anawaua makafiri huyu Khalid, kama vile upanga ambao kwamba haukutiwa katika ala, katika hala yake ile, huna haja ya kuutoa, unakata tu. Ndio maana Mtume kumuita yeye upanga. Anafasiri hivyo, anaifasiri hadithi kimajazi. Na taban hakuna njia, hawezi, hakuna pa kwenda. Ukisema kama ni upanga wa kweli, yani yeye hakuwa mtu. Ukisema Khalid alikuwa ni upanga wa kweli, yeye alikuwa ni chuma yake na makali, hakuwa mtu yeye. Huna pa kwenda, lazima ufasiri hivyo. Na hadithi nyingine kusema kuhusu Sayyidina Hamza radhiyallahu ta'ala anhu, kwamba asadun min usulillahi wa rasulihi, kwamba huyu ni simba katika simba Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ibn Qayyim mwenyewe anafasiri hizo, kazifasiri hadithi hizo kwamba maana yake ni kwamba Hamza anawawinda maadui, ndio maana Mungu mtume kumwita kwamba yeye ni simba. Kwa hivyo hapa ninachotaka kuthibitishieni ni kwamba hawa watu viongozi, hawa ndio viongozi. Na mimi hapa nawapa tanbihi hawa ndugu zetu ambao kwamba wanadanganywa wakadanganyika kwa sababu ya uchache wa ilmu, kwa sababu hawataki kusoma, kwa sababu washakatazwa wasisikilize, usimsikilize mtu wa bid'a. Kwa hivyo hata zile hoja hufahamu wewe, wewe ulijuaje kama wewe katika sunna, ikiwa ile mwenye bid'a hujui bid'a gani anayo kwanza. Huwezi kujua kama wewe ni tajiri mpaka ukaone maskini wengine, maskini na tajiri. Huwezi kujua kama wewe ni mrefu mpaka uone watu wafupi. Huwezi kujua kama wewe ni mfupi mpaka uone warefu. Kwa hivyo wewe unataka kujua kama uko katika haki, lazima kwanza ujue wenzako wana kitu gani. Haya mambo kudanganya danganya, usisikilize mambo ya kanisani haya. Si mambo ya Uislamu. Uislamu hujasema hivyo. Uislamu unasema alladhina yastami'una qawla fattabi'una ahsana. Uislamu unasema qul hatu burhanakum, ndio Uislamu unavyosema. Sasa hayo ni maneno yake Ibn Qayyim ambayo kwamba kayasema au kayafasiri baadhi ya maandiko kayafasiri kimajazi, halafu anakanusha majazi. Sasa baada ya hapo, cha ajabu sasa nitakunukulieni sasa sehemu ambazo kwamba anayataja hasa majazi, hii majazi, haya majazi, haya majazi, halafu kule kuna kuambia watu hakuna majazi, anawapoteza. Angalia katika kitabu chake Badai'ul Fawaid, juzu ya kwanza ukurasa wa 19. Badai'ul Fawaid juzu ya kwanza ukurasa wa 19, anasema maneno haya: Almajazu wat-ta'wilu la yadkhulu fil mansusi wa inma yadkhulu fi adh-dhahiri al-muhtamil. Majazi na ta'wili. Ta'wili maana yake ni kulifasiri neno kiundani, yani wanaita wazungu wanaita construing. Una construe something, una nini andiko unaletea maana ya mbali yani. Unafahamu eh? Na taban tawili ni sehemu ya majazi vile vile. Kwa hivyo wanasema haya hayaingii katika maandiko ambayo kwamba yameelezwa kwa uwazi, hayaingii katika statements, maandiko ya uwazi, bali yanaingia katika kitu ambacho kwamba kina maana hii na hile. Yani kuna maandiko ambayo kwamba inakuwa ni inafahamika namna moja tu. Kwa hivyo majazi na tawili haingii huko, yanaingia katika yale ambayo kwamba inaweza kufahamika hivi au hivi. Anasema mwenyewe maneno hayo katika kitabu chake mwenyewe, sawa eh? Yani kitu ambacho kwamba kinabea different many probability kinakuwa ndio hiyo anaita ihtimal adh-dhahir muhtamil. Halafu ukisoma katika kitabu chake hicho hicho ukurasa wa kwanza, juzu ya kwanza hiyo hiyo ukurasa 111, utakuta maneno haya: fa in qila ma ma'na istitari dhamiri fi al-fi'li, Maneno haya kidogo ya technically, mtanisame kwa technical, anazungumza maneno technical kwa watu wengine, lakini tutafahamu inshallah, baada ya lugha yetu wenyewe tunazungumza tutafahamu tu. Yaani ikiwa mtu atasema kwa nini dhamiri imejificha katika kitendo, dhamiri maana yake ni pronoun. Kujificha ni kwamba haikutajwa, imo kataja kitendo tu, kile kitendo ndani yake kinakuwa imo pronoun. Kama kwa mfano nikisema kwamba Kizungu hakina mfano wake. Kizungu lazima utumie pronoun mwanzo, hakuna mfano wake. Lakini sema he goes, baada ya kutumia ile he go, ile he ukaiondoa ukasema goes tu peke yake. Kwa hivyo na kwa ndani yake kuna pronoun ambayo itakuwa ni he au she inafahamika. Kwa hivyo akikuuliza na kwamba mtu, ikiwa mtu atauliza kwa nini hii dhamiri pronoun imejificha katika kitendo, qila, ataambiwa mtu huyo aktharu alfadhi nuhati, asilimia kubwa ya matamshi wa maulama wa nahwu mahmulun ala al-isti'ara wat-tashbih wat-tasamuh. Maneno yake mwenyewe kwamba maneno yao mengi yanafasiriwa katika isti'ara. Isti'ara ni kuwazima neno, kulitumia neno kinyume na maana yake asili, yani ni majazi, ndio majazi bora, yani isti'ara. Kwa hivyo ni kwamba yanafasiriwa maneno mengi kwamba ni majazi, watashbihi kufananisha, na kufananisha pia ni majazi vile vile. Watasamuh, tasamuh inakuwa ni kwamba kwa asili kitu sivyo kilivyo, lakini mnakitumia. Hayo ni maneno yake mwenyewe katika kitabu chake hicho ambacho kwamba kakiandika mwenyewe kwa mkono wake. Katika ukurasa, katika juzu ya 3 kitabu hicho hicho, Badai'ul Fawaid, juzu ya 3 ukurasa wa 59, anasema maneno haya, anasema amma qawluhu ala annahu la yamtani'u iradatu al-haqiqa wal-majaz ma'an واستدلاله على ذلك بقوله القلم أحد اللسانين فلا حجة فيه لأن اللسانين اسم مثنى فهو قائم مقام النطق باسمين أريد بأحدهما الحقيقة وبالآخر مجاز، وبالآخر مجاز. من يكمل ابن القيم hayo. Anasema kwamba pale aliposema yule mtu, kuna mtu akasema kitu, kwa hivyo anampinga, hakubaliani naye. Mtu huyo akasema vipi? Akasema kwamba hakuna chenye kuzuia kwamba neno moja likatumika wakati mmoja kwamba ni majazi na hakika wakati mmoja. Na akatoa mfano mtu huyo kwa kusema, msemo wa Arabu kusema alqalamu ahadu lisanain, kwamba kalamu ni moja katika ndimi mbili. Yani ukitamka kwa ulimi wako basi umetamka, ushafahamika, na ukiandika kwa kalamu basi tayari ushafahamika. Kwa hivyo kana kwamba ile kalamu ni ulimi mwingine, una ulimi wako huu ambao kwamba unasema, lakini na kalamu pia ni ulimi mwingine. Kwa hivyo akatoa mfano hivyo kwamba kalamu ni moja katika ndimi mbili. Ibn Qayyim anasema hakuna hoja katika hapo. Kwa nini? Kwa sababu hii neno lisanain, neno hili lisanain, ndimi mbili, ni jina la uwili ambalo kwamba limechukua nafasi ya majina mawili. Moja katika hayo mawili ni hakika, la pili ni majazi, la pili ni majazi. Maneno nani hayo? Maneno ya Ibn Qayyim ambaye kwamba anakataa majazi, anamjibu mtu kwa kumthibitishia majazi. Nipo katika kutaka kuthibitishieni na kuwaamsha ndugu zetu ambao kwamba bado wamelala na wanadanganywa, wanadanganyika. Kuna wengine wanapenda kudanganywa, wanapenda. Ya maana yake unapenda kitu mpaka unaona bora udanganywe, hutaki kufuatilia na ukajua. Kwa hivyo viongozi ni hawa ambao kwamba wamekupelekeni kule Mungu ana mguu, ana macho, ana mikono, ana sijui kitu gani, Kwa nini umekata majazi kule? Leo vitabu vyao hivi hapo wenyewe wanathibitisha majazi. Halafu ukisoma maneno yake mwenyewe vile vile Ibn Qayyim, naam, katika kitabu chake hicho hicho ukurasa wa juzu ya pili sasa hivi, baada ya sanaa juzu ya pili ukurasa 286, utamkuta anasema maneno haya, lianna al-awqata qad tusafu bihadhihi al-maani majazan wa amma fi al-haqiqa fal-awqat hiya al-falak, kwa sababu nyakati zinaweza zikasifika kwa maana hizi kimajazi, kwa majazi, anasema Ibn Qayyim. Sawa? Ama katika uhakika wake basi nyakati ni falak, ule mwenendo wakati unapopita. Sawa?
Akaendelea akasema, fa idha ja'alta al-marra dharfan fal-lafdhu haqiqa li'annaha min mururi zaman wa idha ja'altaha masdaran fal-lafdhu majaz. Kwa hivyo hii neno al-marra ukilifanya kwamba ni maana mengine ya technically na yaacha kufasiri kwake ni kwa kidogo kuna mashaka, lakini kifupi ni kwamba hapa amethibitisha majazi vile vile. Halafu ukija ukisoma kitabu chake chingine anachokiita Ighathatu Lahfan, ukurasa 413, anasema nihaya, anasema falmu'arrid inma yaqsidu bil-lafzi ma ju'ila al-lafdhu dalan alayhi wa muthbitan lahu fi al-jumla fahuwa lam yakhruj bita'ridihi an hudud al-kalam fa inna al-kalama fihi al-haqiqatu wal-majaz. Mtu ambaye kwamba anasema kwa namna ya mafumbo ishara, mu'arrid, husemi kitu kwa uwazi, au unasema kitu hichi lakini unakusudia kitu hichi, inakuwa namna hiyo. Kwa hivyo wanasema huyu anatumia lafudhi ambayo kwamba kwa ujumla inaonyesha maana hile kwa ujumla na inathibitisha. Akaendelea kwa sababu anasema hakutoka mtu huyu katika mipaka ya kusema kutumia maneno. Kwa nini? Fa innal kalama fihi alhaqiqatu wal majaz, alhaqiqatu wal majaz. Fa innal kalama fihi alhaqiqatu wal majaz. Hakika maneno fihi ndani yake alhaqiqatu wal majaz, kuna hakika na majazi. Maneno mengine kwa wakati mwingine yanatumika kwa hakika, mwingine yanatumika kwa majazi. Hayo maneno ya Ibn Qayyim ambaye kwamba anakwambieni kule kwamba hakuna majazi ili apate kuthibitisha nani kwamba Mungu ana mkono, Mungu ana macho, Mungu ana miguu. Na nyie mkafata tu ndugu zetu kama vile mlikuwa mmetiwa shemere. Lugha iko wazi, Qur'ani iko wazi, hadithi ziko wazi. Sasa nyinyi mnafuata kitu gani? Ni nani huyo salafu gani alikuwa na itikadi hizo? Haya ni maneno ya Ibn Taymiyyah, dawa zake nyingi, ana maneno mengi wala hayana ukweli wote. Mpaka akafika kutuambia kwamba watu wengi katika watu wa hadithi wamesema kwamba dunia hii, Ibn Taymiyyah anasema maana yake maneno yake anasema tu yeye anachokitaka, basi atakwambia kwamba kauli ya jumhuri, kauli ya salafi haipo kabisa kwa watu wengine hicho kitu. Anasema kwamba watu wengi wa hadithi wamesema kwamba dunia ni kwamba ni qadim bin naw', aina yake, yani kitu qadim. Tunaposema qadim katika elimu ya hii ya itikadi ni Mungu peke yake ndo qadim. Qadim kwa maana hana mwanzo, yani ndio maana yake. Yeye anasema hapana, mpaka maumbile pia ni qadim, hana mwanzo vile vile, lakini bin naw', kwa aina tu, vipi, namna gani, kwamba hichi kimezaa hii, imezaa hichi, hichi kimezaa hichi, hichi kimezaa hichi, namna hivyo mpaka hakuna mwanzo. Sasa nani kaumba kama hakuna? Halafu nakwambia hii ndio kauli ya maulama wengi wa hadithi. Kwa hivyo wana mengi kama hayo, lazima mtanabahi, msije mkadanganywa mkaambiwa kwamba hii salafi hii nini. Hakuna, nadanganywa na mkakubali kudanganyika. Ibn Qayyim anaendelea katika kitabu chake I'lamu al-Muwaqqi'in juzu ya 3 ukurasa 246, anasema haya, anasema wa nisbatu hadha al-ja'li ila Allah majaz bimaana at-tasmiya ay sammina muslimina lak وكذلك جعلناهم أمة أي سميناهم كذلك وهم جعلوا أنفسهم أئمة رشد والضلال فمنهم الحقيقة ومنه المجاز. Neno hili ja'ali iliyotumika katika Qur'ani, waj'alna muslimatan lak, anasema kulinasibisha kwa Mwenyezi Mungu ni majazi kwa maana tasmia, na bimaana kwa maana tasmia yani kuita, yani waj'alna muslimaini, Mungu anaposema waj'alna muslimaini lak, Yani tujalie, yani tuite Waislamu, tuite Waislamu. Kwa hivyo limetumika neno kinyume na maana yake asili, anasema hivyo. Halafu akamalizia, kwa hivyo faminhum, hili neno hili jaalili minhum, kutoka kwa hawa viumbe hawa, kwa watu hawa, sawa, eh? Inakuwa ni alhaqiqa, ni hakika. Neno moja limetumika hilo kwa viumbe ni hakika. Wa minhu, na kutoka kwake Mwenyezi Mungu, almajaz, ni majazi. Neno moja kutoka kwa Mwenyezi Mungu ni majazi, kutoka kwa viumbe ni hakika. Sawa, hapo tupo. Je, Ibn Qayyim anathibitisha majazi, anakanusha majazi? Utaona jinsi mtu huyu alivyojigonga. Naam, halafu anaendelea Ibn Qayyim anasema samahani, ile ya kwanza ilikuwa ni katika nimechanganya reference nilikunukulia kabla, hiyo ilikuwa ni katika Shifa al-Alil ukurasa 100, na hii sasa hivi ndio katika Ilamu Waqa'in juzu ya 3. Anasema au yakunu sababu tawahum kaunu al-lafzi dhahiran fi ma'nahu fayani bihi ma'na yahtamiluhu batinan bi an yanwi majaz al-lafzi dun haqiqatihi. Taban huu kuna context karina ambayo kwamba kufahamu kwake lazima isome yote, na mimi sitaki kupoteza ni wakati. Kwamba ni kwamba kifupi ni kwamba huyu mtu katamka maneno, lakini maneno yale yalikuwa yana maana hii na hile. Kwa hivyo yeye mtu huyu ananuia nini? Majazi lafdhi. Majazi lafdhi anasema mwenyewe kwamba anakusudia majazi ya tamko, hakusudii uhakika wake. Hakusudii uhakika wake. Hayo maneno yake mwenyewe. Halafu katika kitabu chengine anachokiita mwenyewe Zadu al-Ma'ad juzu ya 5 ukurasa 475 anasema maneno haya. Athani, njia ya pili au hoja ya pili, anna isma al-jam'i yasihu isti'maluhu fi ithnain faqat. La pili ni kwamba fi ithnain faqat majazan ismu al-jam'i yasihu isti'maluhu fi ithnain faqat majazan, yani jina la wingi katika Kiarabu wingi unaanza tatu, ndio kauli ambayo inategemewa na maulama wengi wa lugha wa jumhuri kama kauli kwamba inaanza na tatu wingi. Kwa hivyo anasema Ibn Qayyim kwamba huu unapotumia neno ambalo kwamba lina wingi kuanzia tatu na kuendelea, lakini ukakusudia wawili, hujakusudia watatu na kuendelea, basi anasema matumizi haya yanatumika kimajazi tu, si hakika. Hayo maneno yake mwenyewe Ibn Qayyim. Halafu katika kitabu hicho hicho ukurasa juzuu hiyo ukurasa 476 utamkuta anasema maneno haya. Aljawabu thani, jawabu ya pili, annahu in sahha isti'malu al-jam'i bayna ithnain wa ba'd ath-thalith illa annahu majaz wal haqiqa an yakuna al-ma'na ala wifqi al-lafz wa idha dara al-lafz bayna haqiqatihi wa majazihi fal-haqiqatu awla bihi. Anasema kwamba jawabu ya pili ni kwamba hata kama ikiwa inasihi, inafaa kutumia jina la wingi, kutumia wingi kwa maana ya kuwa watu wawili au vitu viwili na baadhi ya cha tatu, kitu ambacho kwamba kina baadhi tuseme, sawa? Kwa hivyo natumia mbili, cha tatu hakiingii kamili, baadhi tu kumeingia, sawa. Anasema hivyo nafaa, lakini nini, illa annahu majaz, lakini hayo ni majazi, hayo ni majazi, anasema Ibn Qayyim. Wal haqiqatu an yakuna al-ma'na ala wifqi al-lafz, lakini inavyotakiwa uhakika wa mambo ni kwamba jina liwe kwa mujibu wa lafzi. Ukisema tatu basi iwe tatu, ukisema nne iwe nne, ukisema tano iwe tano. Hayo ni maneno yake. Sasa baada ya hayo twende katika maneno ya mwalimu mkuu, mwalimu wa Ibn Qayyim, Ibn Taymiyyah. Je, yeye anasema kitu gani? Yeye ukisoma kitabu chake Iqamatu Dalil juzu ya 4 ukurasa 82, na ukisoma Iqtida'u Sirat al-Mustaqim Mukhalafat Ashab al-Jahim Juzu ya kwanza kurasa 20 utakuta maneno haya nitayanukuu hapa. Anasema walladhi yubayyin laka khata'a man atlaqa adh-dhahira ala al-ma'na alladhi yaliqu bil khalqi anna al-alfadha naw'ani, al-alfadha naw'ani, kwamba kitu ambacho kwamba kinabainisha makosa ya yule ambaye kwamba kaitumia dhahir juu ya maana ambayo kwamba inawiana na viumbe, basi ni kwamba lafzi ziko za namna mbili. Anasema nani? Ibn Taymiyyah huyo. Ahaduhuma ma ma'anahu mufrad, moja katika hizo ni zile ambazo kwamba maana yake ni moja, ina maana pweke, maana moja, kalafdhi al-asadi wal-himar wal-bahr wal-kalb, yani kama vile lafdhi za simba, punda, bahari, mbwa. Fahadha idha qila asadu llahi wa asadu rasulihi, kwa hivyo huyu matamshi kama haya lao itasemwa kwamba huyu ni simba Mwenyezi Mungu na simba mtume wake. Waqila lilbalid samahani, lilbalid himar, mtu ambaye kwamba fahamu yake nzito akaambiwa kama huyu ni punda. Au qila lilalim au sakhi au aljawad min alkhayl bahr, au yule ambaye kwamba na ilmu au mkarimu au ambaye kwamba farasi wenye kwenda mbio wale wakaitwa bahar. Au qila lilasad kalb, au mbwa nani, simba kaitwa mbwa. Anasema vipi? Fahadha majaz, fahadha majaz, haya ni majazi. Kule kakataa, anasema wala hakuna imamu yoyote katika imamu wa lugha walotangulia wakubwa wakubwa wote hao, wala masahaba wala matabiina wala maimamu aliyesema kwamba hili tamko ni majazi na hili hapa ni hakika. Anasema hakuna, yeye mwenyewe kasema hapa. Lakini pia umeona kwamba tumemtolea maimamu wengi mno wa lugha wa asili, ukiachilia mbali kwamba ni Qur'an na hadithi, maimamu wenyewe aliosema kwamba hakuna wamekuwa tena wengine maimamu wake mwenyewe alohimiza kwamba vitu vyao visomwe. Halafu anaendelea Ibn Taymiyyah anasema katika kitabu chake hicho Iqtida'u Sirat, anasema kuhusu ile kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema kuhusu Mayahudi aliposema kuhusu Mungu kwanza kwamba bali yadahu, aliposema kwamba yadullahi maghlula, amesema kwamba mikono ya Mungu imefungwa, mkono wa Mungu umefungwa, Mayahudi wanasema. Kwa mtume Mwenyezi Mungu akajibu bali yadahu mabsuutatan, mikono yake miwili imefunguliwa. Kwa hivyo anasema Ibn Taymiyyah maneno haya fi qawlihi wa qalat alyahudu yadullahi maghlula, katika kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema kwamba Mayahudi wamesema kwamba mkono wa Mungu umefungwa, halafu akasema ghullat aydihim, iliyofungwa ni mikono yao, walu'inu bima qalu, na wakalaania kwa waliyosema. Halafu akajibu bali yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha, bali mikono yake miwili Mwenyezi Mungu imekunjuliwa, anatoa, ana spend out kama anavyotaka mwenyewe. Sawa eh? Anasema hiya haqiqatu urfiyya dhahira min al-lafz au hiya majazun mashhur. Hii ama mengine mambo ya kiusuli na nini, mambo ya technical, ni uhakika ambao kwamba ambao unaeleweka ni mashuhuri, yani huu au ni majazi, mashuhuri. Aya hii inshallah tutakuja baadaye kuelezea, na mtaona kwamba katika baadhi ya maneno yake mwenyewe Ibn Taymiyyah kaifasiri aya hii kaifasiri kimajazi, aya hii kaifasiri kimajazi, na huna la kuifasiri wenyewe, utafasiri vipi? Kwa sababu karina, context inaonyesha wazi kwamba hapa haijakusudiwa mkono wa Mungu. Aya yenyewe imejifasiri, bal yadahu mabsutani, mikono yake miwili imekunjuliwa. Nini maana yake? Yunfiqu kaifa yashau, anatoa anavyotaka. Hii yunfiqu kaifa yashau ndio tafsiri ya hii bal yadahu mabsutani, ndio tafsiri ya ile aliposema kwamba mikono yake miwili imekunjuliwa, kwamba yeye anatoa anavyotaka mwenyewe, ndio maana yake. Kafasiri hapa hapa, aya inajifasiri wenyewe kwa wenyewe, wakati mwingine katika aya ile ile, wakati mwingine neno la mbele tu pale pale, wakati mwingine aya pili inayofuata, wakati mwingine aya nyingine iko huko sura nyingine kabisa, lazima uzifungamanishe. Kwa hivyo haya hapa imejifasiri wenyewe. Kwa hivyo ndugu Waislamu, hadi hapa nafikiri itakuwa tumefahamu kwamba hawa wanaokataa majazi hawakukataa kwa ukinai au kwamba ndio kweli hayapo. Hapana, majazi yapo na Hawakukinai wenyewe, lakini kuyakubali majazi maana yake ni kubomoa itikadi yao. Kwa hivyo hapo ndo wakaamua nini? Wakaamua kuyakataa. Lakini kama unavyoona kwamba mtu ambaye kwamba yuko katika batil haachi kujigonga, hiyo ni kawaida, lazima atajigonga tu. Kwa hivyo kule kasema vingine, huko kasema vingine. Tunataka ndugu zetu waamke, wakae wafikiri upya. Hizi si itikadi za Kiislamu, wala hazikuwepo katika salafu bar, hazikuwepo katika salafu salih. Hakuna sahaba aliyesema Mungu ana mkono kweli kweli, hatujui ulivyokaa, na kama yupo mtu atuletee. Hakuna sahaba aliyosema kwamba Mungu ana macho kweli kweli, hatujui alivyokaa. Hakuna kitu hicho. Bali hata maimamu walikuja baadaye wote walikuwa wanazifasiri aya hizi. Labda kuna wengine wameghururika na zile baadhi ya riwaya kwamba kuna masahaba walitawakafu wakasema kwamba kama kuna taban si masahaba, aghlabu ni kwamba kuna maimamu walikuja baadaye walioacha kuzifasiri baadhi ya aya zile, lakini pia hawakusema kwamba Mungu ana mkono kweli kweli wala Mungu ana mguu kweli kweli. Tumefahamiana eh? Na ala yati hal, kila kitu kinarejeshwa katika misingi yake. Hata kama yupo imamu kasema, anahojiwa naye, kwa nini ukasema hivi? Lazima uwe na ushahidi katika lugha, ambapo kama akafasiri aya kilugha lazima kuwe na lugha, ama kaitoka katika Qur'ani au katika hadithi au katika lugha ya Arabu wenyewe asili walipokuwa katika zama za lugha. Kwa hivyo huu ni msingi mmoja ambao kwamba tumetaka kujadili. Kwa hivyo mukhtasari wa haya yote kuanzia siku ya mwanzo mpaka leo ni hivi. Nakupeni mukhtasari wa darasa yetu tulikuwa tumeanza. Mukhtasar ni kwamba tunachotaka kukizungumza, tunazungumza mambo ya itikadi, na tumeanza na itikadi zenye kumhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeanza na yale yenye kuitwa kwamba ni sifa za Mwenyezi Mungu. Sisi hatuiti kwamba ni sifa za Mwenyezi Mungu, lakini wenye kuita wako wanaoita sifa za Mwenyezi Mungu. Mungu ana mkono, ana macho, ana miguu, anakwenda, anafanya hichi na mengineyo. Sisi tunasema no, hakuna itikadi kama hiyo katika Uislamu. Lakini wenye kuithibitisha wana misingi yao miwili. Kwa hivyo ili ufahamu je walivyosema ndivyo au sivyo, ni lazima kwanza ufahamu misingi hii miwili. Msingi wa kwanza ni majazi, wameukataa ili wapate kuthibitisha ile itikadi yao. Je, majazi yapo au hayapo? Kwa hivyo katika darasa hizi nafikiri mmeona kwamba majazi yapo katika Qur'ani, yapo katika sunna za Mtume, yako katika lugha ya Kiarabu na yako katika maneno ya wanavyuoni wakubwa na maimamu wakubwa wa lugha na mafiqhi na wengineo. Kwa hivyo kukataa majazi ni mtu mwenyewe tu, kama kaamua ataukataa tu hiari yake, lakini ushahidi hakuna. Halafu tumebakiwa na msingi wa pili sasa. Msingi wa pili tuliobakiwa nao ni kwamba taawili. Wanadai hawa watu kwamba wale maulama wa salaf ni masahaba naye anasema walikuwa hawafanyi taawili. Taawili maana yake ni kuilfasiri neno, sio tafsiri ya wazi. Maana yake tuna mambo matatu. Tuna tarjama katika tafsiri yangu niliotoa hii sura al-Fatiha, karibuni inshallah itatoka. Mkisoma mtaona katika sehemu moja nimeandika tofauti baina tarjama ambayo ni translation, tafsiri maana yake ni kuweka wazi, Halafu kuna tawili ni kulitoa neno nje na ya maana yake ya dhahiri, kwa sababu maalum, kuna sababu zake ndio litoe. Kwa asili neno halitolewi katika maana yake, lakini kuna sababu zake zikipatikana natolewa, linapelekwa katika maana nyingine. Ile maana nyingine inakuwa pia imo ndani ya lile neno, si kwamba haimo. Umefahamiana eh? Kwa hivyo hizi wanasema ilikuwa hamna. Kwa hivyo aliposema kwa Mungu yauma yukshafu an saq, siku utakaofunuliwa muundi. Unajua muundi? Muundi yuko katika ugoko. Wakasema Mungu ana muundi, siku ya kiyama ataufungua muundi wake. Lakini cha ajabu ni kwamba Mungu ana miguu miwili, lakini muundi uliotajwa ni mmoja. Haya, yadullahi fawqa aydihim, mkono wa Mwenyezi Mungu uko juu ya mikono yao. Asema Mungu ana mkono. Kwa hivyo msingi wao ni kwamba wale masahaba walikuwa hawafanyi tawili. Je, ni kweli si kweli? Inshallah hilo mtalijua katika darasa ambayo kwamba itafuata, mtaona wenyewe kwamba kumbe masahaba kadhaa wa kadhaa wamenukuliwa na pamoja na watabiini wafuasi wao wanafunzi wakifanya tawili katika Qur'ani. Na mambo mengine yako wazi kama hadithi ambazo kwamba nimekunukulieni. Vipi usizifanye tawili?
Mwenyezi Mungu anasema kwamba nimeumwa, hukuja kunitembelea. Mungu kaumwa kweli? Kwa hivyo ni mtu kutaka kujitia, wanasema Pemba kujitia hamnazo. Kwa hivyo nafikiri tuishi hapa mpaka leo, mpaka sasa hivi inshallah tukijaliwa tutakuwa na darasa yetu nyingine huko mbele yenye kufuatia kuhusu masala ya tawili, na baada ya hapo tutarudi kuangalia sifa moja moja. Tutarudi kuangalia mkono wa Mungu katika Qur'an ulivyotajwa, tutarudi kuangalia uso wa Mungu ulivyotajwa, na tutaeleza kwa nini haukufasiriwa uso wala haukufasiriwa mkono kweli na mengineyo. Hii kwanza tunakwenda katika misingi tu. Misingi ikiwa mizuri na itikadi itakuwa nzuri, misingi mibovu itikadi itakuwa mbovu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.